Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, hatuna budi kupelekea sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nichukua fursa hii adhimu kabisa katika msikiti huu mpya, msikiti ambao kwa mara ya kwanza leo unasaliwa Ijumaa, na kwa mara ya kwanza kwamba tumeufungua akiwa ametutolea khutba shekhe wetu Sharif Sheikh Abdul Qadir Muhammad Ahmad Al-Ahdal hafidhahullah wa ra'ah. Wengi tunamsikia kwenye TV Iman na Radio Iman na katika vipindi mbalimbali, lakini leo tumemuona live katika msikiti wetu huu. Tuombe Allah tabaraka wa taala amhifadhi shekhe wetu. Ndugu zangu, khutba ya shekhe nitachukua kwa mukhtasar kwa yale ambayo maudhumuni aliyozungumzia. Shekhe amezungumzia kuhusiana na msikiti. Msikiti una nafasi gani katika Uislamu? Shekhe anasema hakika msikiti una nafasi kubwa sana katika Uislamu, na Allah tabaraka wa taala katika ile kuonyesha nafasi ya msikiti katika Uislamu, kwamba msikiti una nafasi gani, amejiegemeshea mwenyewe katika nafsi yake, hakuegemeshea katika kitu kingine, bali akafanya idhafa katika nafsi yake ndani ya Qur'an aliposema Allah tabaraka wa taala, hakika misikiti yote ni ya Allah tabaraka wa taala. Angalia, hajaegemesha katika kwa mtu yoyote yule au kwa kitu chochote kile, bali karudisha kwake yeye, na kitu chochote kikarudishwa kuambatanishwa na nafsi ya Allah tabaraka wa taala au na yeye mwenyewe Allah tabaraka wa taala. Hii inaonyesha kwamba ni kitu hicho ni kitukufu, kitu hicho kina uzito. Hivyo Allah kutuonyesha kwamba kusema msikiti yote ni ya Allah tabaraka wa taala, hii inaonyesha kwamba msikiti katika Uislamu ina nafasi kubwa sana, ina utukufu mkubwa sana. Ndugu zangu katika imani, Allah tabaraka wa taala ametoa idhini baada ya kujengwa misikiti, ametoa ruhusa baada ya kujengwa misikiti ya kwamba yapi hasa yafanyike ndani ya misikiti, yapi ambayo yanastahiki kufanyika katika hiyo misikiti ambayo imejengwa. Allah tabaraka wa taala ndani ya Qur'ani wasema, hakika Allah tabaraka wa taala ametoa ruhusa atajwe, ziinuliwe sauti katika hizo nyumba zilizojengwa za Allah tabaraka wa taala. Sauti hizo ni nini? Sauti hizo ni za kumtaja yeye peke yake Allah tabaraka wa taala. Hii ndio kazi ambayo ametupa ruhusa Allah. Baada ya kujenga msikiti tufanye nini? Tumtaje Allah, tuinue sauti zetu katika kumtaja yeye Allah tabaraka wa taala na kumsabih, kumtakasia jina lake Allah tabaraka wa taala. Hii ndio kazi ambayo yatakikana tuifanye katika misikiti. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam naye anaelezea msikiti una nafasi gani, bali wasema katika mji, ndani ya mji ambao utakuwa ni wenye kupendeza zaidi ni ule mji ambao umejengwa misikiti, mji ambao ni bora, mji ambao ni mtukufu ni ule ambao umejengwa misikiti. Lakini mji ambao una shari ni ule mji ambao umekithirishwa kujengwa masoko. Masoko ni sehemu ya shari. Ndio maana hata unapoingia sokoni tukafundishwa tusome dua ya kujikinga na shari za humo sokoni. Lakini katika msikiti Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema bora ya mji ambao unapendeza zaidi ni mji ambao una misikiti ndani yake. Kwa hivyo leo mji huu tayari umekuwa ni mtukufu, mji huu umekuwa ni bora kwa sababu tayari nyumba ya Allah tabaraka wa taala imesimikwa katika sehemu hii. Ndugu zangu katika imani, kadhalika inatosha ya kwamba kuonyesha msikiti ni kitu ambacho ni bora sana. Yatosha tuchukue mfano, tuchukue ibra na mazingatio kwamba kitu cha kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kukita katika mji wa Madina, kutia unyayo wake katika mji wa Madina, kitu gani ambacho kilikuwa cha kwanza kukifanya? Bali ilikuwa kitu cha kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kukifanya ni kujenga msikiti. Hakukubali kwamba unyayo wake ukanyage nyumba yoyote yule katika watu wa Madina, katika masahaba zake, bali mpaka ajenge msikiti. Na ikawa sehemu ya kwanza kujenga msikiti ni pale ngamia wake alipokuwa amekita. Ndugu zangu katika imani, hii yaonyesha kwamba ni sharafu, ni utukufu kujenga msikiti, ni jambo ambalo ni bora kujenga msikiti. Ndugu zangu katika imani, msikiti ni sehemu ya kumsujudia Allah tabaraka wa taala. Msikiti ni sehemu ambayo ya kurukuu kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Msikiti ni sehemu ambayo ya kuelimisha jamii, ya kupata mafunzo mbalimbali ya Uislamu, ya kutengeneza jamii yetu, vijana wetu. Hii ndio kazi ya msikiti, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio kazi ambayo aliifanya baada ya kujenga msikiti. Ndugu zangu katika imani, yatakikana ndani ya msikiti vijana wetu waelimishwe, wapate mafunzo, wapate itikadi sahihi ya kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Hatuwezi kupata kizazi kizuri kama hakijapata mafunzo bora. Leo hii kuna panyarodi, kusiku na nini, yote ni kwa sababu gani? Mafunzo vijana wale hawajapata. Lao tungewalea katika misikiti yetu, tukawalea, tukawazoesha, wakaja misikitini wakapata mafunzo mbalimbali, hatuwezi kupata kizazi kibaya. Ndugu zangu katika imani, lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika watu ambao watafunikwa na kivuli cha Allah siku ya Kiyama, siku ambayo haina kivuli isipokuwa kivuli cha Allah tabaraka wa taala, ni mtu ambaye moyo wake ulishikamana na msikiti. Mtu ambaye moyo wake ulishikamana na msikiti, huyu Allah tabaraka wa taala atamfunika kwa kivuli chake siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, lakini pia msikitini ni sehemu ambayo Waislamu yatakikana tujuane. Kujuana kwetu tunajuana hapa msikitini, lakini ni sehemu ambayo baada ya kujuana, ya kutafutana, yawezekana mmoja wetu tumejua safu ya kwanza kuna fulani, kuna fulani, kesho na kesho kutwa hatumuoni fulani, kaenda wapi bwana huyu shekhe anakaa katika safu hii ya kwanza, bwana huyu shekhe ni mgonjwa. Kwa hiyo ni sehemu ya kujuana kwamba nani ambaye anaumwa, nani mzima, nani kasafiri, tunajuana hapa msikitini. Ni sehemu ya mshikamano hapa msikitini. Ndugu zangu katika imani, kujenga msikiti ni katika mambo ambayo makubwa sana ya kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala. Ujengaji wa msikiti, ukijenga msikiti hakika wewe umejikurubisha na jambo kubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, yeyote atakayejenga msikiti kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, yeyote atakayejenga msikiti kwa ajili ya Allah, katika kujenga ule msikiti hataraji isipokuwa malipo kwa Allah. Amejenga kwa ajili ya Allah na malipo anataraji kwa Allah tabaraka wa taala, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu huyo naye Allah atamjengea nyumba peponi. Ni utukufu ulioje kujenga wewe nyumba bado uko hapa duniani, kwa kumjengea Allah nyumba hii, basi na wewe unajengewa nyumba akhera katika janna. Utukufu ulioje! Unataka nafasi gani tena mbele ya Allah kama si kujengewa kasri katika pepo yake, wajengewa nyumba peponi? Ndugu zangu, hakika hili ni jambo kubwa sana, ni jambo zito katika Uislamu. Ndugu zangu, pia hatuna budi ya kutanguliza shukurani kwa ndugu yetu ambaye ni shekhe wetu Shekhe Juma Seif. Amejitolea hii ardhi kwa ajili ya Allah, akaitoa wakfu kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Baada ya kuona Waislamu wa maeneo haya walikuwa wanapata tabu sana kutembea masafa mbalimbali kwenda kuitafuta ibada ya Ijumaa mbali, lakini leo yeye imekuwa ni sababu baada ya kutoa wakfu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Na ndugu yetu naye dada yetu, hatuna budi tumwombee dua Sheikh Juma na huyu dada yetu ambaye ametujengea huu msikiti baada ya Sheikh Juma kutoa hii ardhi, dada yetu Mariam Saleh amejenga msikiti huu kwa ajili ya kutanguliza sadaka mbele ya wazazi, mbele ya Allah kwa ajili ya wazazi wake. Allah akubalie ibada hii kubwa ambayo umeifanya. Lakini pia ndugu zangu katika imani, Allah ameahidi yeyote yule mwenye kuzuia waja wa Allah kuingia msikitini kwamba mtu huyo Atapata adhabu kali. Watu wanakwenda msikitini, kisha ikatokea kwamba mtu akawa ni kikwazo wa kuzuia waumini wasiingie katika msikiti, basi mtu huyo Allah anasema ana adhabu kali mbele yake. Kwa hivyo tuwe na tabia ya kuhamasisha watu waingie msikitini, tusiwe na tabia ya kuzuia Waislamu wasiingie msikitini. Msikiti ukijengwa ni msikiti wa Waislamu. Ikatokea kwamba baadhi ya misikiti utaona kwamba mtu anatokea kwamba inakuwa ni kikwazo, mtu haendi kusali msikiti ule kwa sababu fulani yuko pale akagombana naye, fulani yuko pale atanisema kadha wa kadha. Hapana, hili linatokea, mtu haendi kusali msikiti ule kwa sababu ya fulani. Wewe unakuwa kikwazo. Hapana, usio kikwazo cha watu kuto kuingia katika nyumba ya Allah tabaraka wa taala, kwani utaingia katika wale ambao wanazuia waumini wasiingie katika nyumba ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, Allah amewasifu wenye kujenga misikiti kwamba wanasifika na imani aliposema, hakika si vinginevyo wale wenye kujenga misikiti ni wale ambao wamemwamini Allah tabaraka wa taala na wameamini siku ya mwisho, na watu hao hawamwogopi isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Hao waliojenga misikiti, watu hao Allah anasema hakika wao ndio waongofu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, khutba ya shekhe anamalizia kwa kusema msikiti una mambo mawili. Ujengaji wa msikiti uko wa aina mbili, kuimarisha msikiti kuko kwa aina mbili. Lazima tuzingatie Waislamu wa mji huu. Panaitwaje hapa? Mwembe Mtego. Waislamu wa Mwembe Mtego, tuzingatie. Sheikh anatukumbusha, anasema uimarishaji wa msikiti, ujengaji wa msikiti kwa aina mbili, wa kimaana na wa kihisia. Tayari hii ya kihisia ishajengwa tayari, wajengaji washajenga, imebaki sasa kuimarisha msikiti kwa aina nyingine kimaana, kwa kumtaja Allah ndani ya msikiti, kusimamisha swala ndani ya msikiti, kuutunza msikiti wenyewe, kufanyia tahsin, kufanyia marekebisho na kuboresha. Yani hivi ulivyo mzuri hivi, basi uendelee kuwa. Ukiona hata tandabui yuko pale, basi umuondoshe ili msikiti uendelee kuwa mzuri. Wewe unaimarisha msikiti, basi msikiti ufanyie usafi, wewe unaimarisha msikiti. Mazingira ya msikiti kwa ujumla yawe mazuri, unaimarisha msikiti. Hili limebaki kwetu sisi, wajengaji wameshajenga. Sasa je, utaendelea kubaki katika mazingira haya? Swala zitaendelea kusimamishwa katika msikiti huu? Watoto wataendelea kusoma Qur'an ndani ya msikiti huu? Wataendelea kujifunza dini yao katika msikiti huu? Linarudi kwetu sisi sasa waswaliji hapa, tuimarishe msikiti kwa aina hii ya pili. Sasa ndugu zangu, niseme kwamba tuwaombee Allah tabaraka wa taala wale ambao wamejitolea eneo hili, ambaye ni shekhe wetu Sheikh Juma Seif pamoja na aliyejenga dada yetu Mariam kwa ajili ya kuwajengea wazazi wake. Allah awasamehe wazazi wake, Allah anawirishe makaburi ya wazazi wake, Allah akubalie sadaka yao ambao wameitanguliza. Allah atujengee nyumba peponi kama tulivyomjengea nyumba hapa duniani. Mpaka hapa niseme nakushukuruni sana, ni furaha kwenu nyinyi, ni siku adhimu kwenu nyinyi, na shekhe yuko mbele hapa pia, ni furaha kuonana na shekhe wetu. Kwa hivyo nisiwe mwenye kurefusha, kama shekhe atakuwa na lolote baada ya hapo au kusalimiana na waumini wa msikiti hapa Mwembe Mtego, niseme shekhana falyatafadhal mashkura majura jaza.